Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Katika maisha nimekutana na watu wengi tofauti tofauti na nimekuja kugundua kuna watu wengi pia maeneo fulani fulani inaonekana hawajamjua Mungu, hawajamjua Kristo. Au inawezekana wamemsikia lakini unaona kwamba maisha yao bado yapo gizani, wanahitaji msaada wa Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka akatoa agizo kwa kanisa, kwa wanafunzi wake ya kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Anasema na mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ukisoma hiyo kwenye Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19. Lakini agizo hilo pia tunasema agizo kuu limetamkwa pia kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15. Lakini watu wengine ukiwaeleza kwamba jukumu hili la kueneza Injili kwa watu wengine, kuwafanya watu wamjue Kristo, wawe wanafunzi wa Kristo, watu wengine wanasema hili jukumu ni la watu wachache. Watu wengine wanasema ndio maana siku ile Yesu anatoa agizo hili aliwapa mitume 11 peke yake. Kumbuka Yuda alikuwa amekwisha kujinyonga. Kwa hiyo aliwakusanya wanafunzi wake 11 akaendelea kuwapa maagizo ya mwisho mwisho kabla hajaondoka. Sasa wengine wanasema ingekuwa ni agizo la kanisa zima, kwa nini wale wanafunzi wengine waliomkubali Kristo kipindi kile wasingekuwepo katika kusanyiko lile? Sasa labda tusome andiko moja ambalo linatupa mfano ulio hai kutoka katika Biblia kwamba je, ilifanyika namna gani katika kipindi kile cha kanisa la kwanza. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, kuna habari moja tunaweza tukajifunza kutoka katika hii. Biblia inasema kwamba Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Maana yake kanisa zima lilitawanyika, ila wale mitume walibaki. Anaendelea mstari wa pili, anasema watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Sasa unakumbuka kipindi kile Sauli ambaye baadaye baada ya kutokewa na Kristo akabadilisha mwelekeo wa kazi yake. Badala ya kutesa kanisa akawa ni mtume ambaye akafanya kazi kubwa ya Injili kwa mataifa, lakini pia kwa sehemu pia aliwagusa Wayahudi. Sasa Paulo huyu kipindi yuko Sauli alikuwa analitesa sana kanisa. Kwa hiyo akasababisha adha kwa kanisa. Kanisa likatawanyika. Biblia inasema hapa kwenye mstari wa kwanza kwamba wale mitume hawakuondoka Yerusalemu, walibaki. Ila wale wengine kanisa, sehemu iliyobaki ya kanisa ilitawanyika. Sasa ukisoma mstari wa 4 anasema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kama lile agizo kuu lilikuwa kwa wale mitume peke yao. Ukisoma kwenye mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume sura ya 8 inaelezea wale mitume walibaki Yerusalemu. Lakini sasa tunaona wale wengine sehemu ya kanisa waliotawanyika ambao sio mitume. Inawezekana walikuwa mitume lakini ni baada ya hao mitume 11, 12. Inawezekana wengine walikuwa ni mitume, wengine walikuwa ni walimu, wengine walikuwa tu wana huduma zingine kanisani. Lakini wote katika hao wengine waliotawanyika, wote Biblia inasema walienda huko maeneo mbalimbali, Samaria, Uyahudi na wapi, wakilihubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakukumbusha na ninakutia moyo kwamba jukumu hili ni la kila mwamini, kila mwanafunzi wa Kristo, kila aliyempokea Kristo na kukubali kuwa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amshuhudie Yesu katika maisha yake, kwa marafiki, kwa majirani. Sio lazima uende upande juu ya jukwaa uhubiri, hata jirani yako, hata rafiki yako. Ni kweli maisha yako yanaweza yakahubiri, yakashuhudia, lakini una nafasi ya kumweleza kwa kinywa chako rafiki yako, jirani yako na mtu yeyote ambaye unakutana naye akampokea Kristo, akapokea neema hii ya wokovu. Mungu akutie nguvu, akubariki kadiri unavyoendelea kuifanya hii kazi ya Mungu, na Roho Mtakatifu akuongoze katika jina la Yesu. Amen.